Mtazamaji wa TAKUKURU TV, huenda umewahi kujiuliza au bado unajiuliza madini ya Tanzanite yanapatikana mkoa gani kati ya mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Leo ngoja tuone iwapo utapata jibu la swali hilo. Naam, nadhani kwa picha hiyo umepata jibu la swali lako. Unapoingia mjini Babati ambao ni makao makuu ya mkoa wa Manyara, unakutana na mzunguko huu wenye mnara wa umbile la Tanzanite. Mnara huu umekusudiwa kutambulisha kuwa madini haya ya Tanzanite yanapatikana mkoani Manyara. Ikumbukwe pia madini haya yanapatikana nchini Tanzania tu, hivyo kuyafanya kuwa madini ya kipekee duniani. Leo TAKUKURU TV ipo mkoani Manyara, mkoa pekee yanakopatikana madini ya Tanzanite. Ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani hapa ipo mtaa wa Bagara Miomboni, pembezoni mwa barabara kuu ya kwenda Singida. Tunapata fursa ya kutembelea ofisi hii na kufanya mahojiano na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Manyara Bwana Holle Makungu kuhusu utendaji kazi wa taasisi hii kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Bwana Makungu anaanza kwa kueleza majukumu ya TAKUKURU Manyara.
Kimsingi labda tuanze na uanzishwaji wa sheria yenyewe ya kuzuia na kupambana rushwa ililenga hasa mambo gani? Ukitaka kujua sheria ililenga mambo gani, unaenda kwenye preamble ya sheria yenyewe. Kwa hiyo ukifungua preamble ya sheria ya kuzuia na kupambana rushwa, utaona kwamba sheria moja ililenga kuanzisha dola isiyokuwa na rushwa. Hilo lilikuwa ni lengo la kwanza kabisa. Lakini pili, ililenga kuanzisha jamii iliyo huru, jamii iliyo sawa, jamii yenye udugu, inayoamini kwenye udugu, Waingereza wanaita brotherhood, jamii ambayo haki inatamalaki. Lakini pia mwisho, hii sheria ilitaka kulinda haki ya kumiliki mali ambazo zimetokana na shughuli halali za Mtanzania. Kwa hiyo kwa ujumla wake hii sheria ililenga kutekeleza haki za binadamu ambazo ziko ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukianzia hasa ile Article 12 hadi Article 24. Yaani hii sheria kimsingi ndicho ilichokuwa imelenga. Kwa hiyo yale mavifungu yaliyoko ndani ya sheria hii yanatekeleza haya malengo ya sheria yenyewe. Kwa msingi huo na kwa kuzingatia sasa hayo malengo, tumefanya shughuli nyingi katika mkoa wa Manyara kwa maana ya kwenye sekta binafsi na kwenye sekta ya umma. Sasa tutaongelea machache ili pia wananchi waone namna sheria hii inavyofanya kazi. Kumbuke pia kwamba inazungumzia mambo mawili. Kuna kuprevent ambako ni kuzuia kwa maana ya Kiswahili kizuri, lakini pia kuna kukombati. Kukombati ni kupambana, lakini sheria imeanza na kuzuia. Kwa maana hiyo sisi huwa tunaanza na kuzuia mara nyingi, lakini pale inapokuwa inaonekana kwamba kuzuia huko hakutoshi, tunaenda kwenye kupambana kwa maana ya kuchunguza na kuwafikisha watu mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake kule.
Akitoa mifano ya kazi zilizofanyika katika kipindi cha mwaka wa fedha 2019/2020 mkoani Manyara, Bwana Makungu anasema.
Baadhi ya kazi ambazo tumefanya, mfano tulipata malalamiko ya mjane wa marehemu Profesa Dorie. Watanzania wengi wanaweza kukumbuka kwamba huyu aliwahi kuwa katibu mkuu ofisi ya Rais uwezeshaji, ilikuwa inaitwa hivyo wakati huo. Sasa huyu profesa alikuwa naye na haki ya kumiliki mali kama walivyo Watanzania wengine. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile article 24 inasema haki ya kumiliki mali, kwamba kila mtu bila ya kuwepo ubaguzi wa aina yoyote, sawa, anayo haki ya kumiliki mali na haki ya hifadhi kwa mali yake alionayo kwa mujibu wa sheria. Hivyo ndio katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano inasema. Sasa ilitokea profesa huyu akawa amefariki. Kwa hiyo mtu ukifariki kwa maana ya sheria yetu ni lazima uwe na wale walisi. Wale walisi hufungua shauri la mirathi ili aweze kuteuliwa mmoja wenu mliyempendekeza kama familia aweze kusimamia ugawaji wa hiyo mirathi. Kwa hiyo Mama Dorie alifungua shauri hilo la mirathi huko Kawe kwenye mahakama ya Kawe na akakubalika kama msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo alipoanza kukusanya mirathi ile ili aweze kugawa sasa, alifikia kwenye eneo la shamba. Shamba hilo lilikuwa wilayani Hanang. Sasa alipofika kule, mwenyekiti wa kijiji kwa kushirikiana na watu wengine kama watatu hivi waligoma na wakakataa kutambua umiliki wa shamba hili kwa Profesa Dorie. Kwa hiyo mama huyo akashauriwa kuja kwenye ofisi zetu za TAKUKURU. Kwa hiyo tukaanzisha uchunguzi kuhusu shauri hilo. Tuliwapata waliokuwa wenye viti wa halmashauri wakati ule alipopewa shamba hilo, lakini pia tulipata nyaraka mbalimbali. Kwa hiyo yule tulianza kumchunguza huyo mwenyekiti kwa maana ya sheria yetu sasa, kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, ambapo kifungu hiki kinazuia matumizi mabaya ya mamlaka katika utekelezaji wa majukumu ya umma. Kwa hiyo mwenyekiti huyo wa kijiji alikuwa kwenye utekelezaji wa majukumu ya umma kijijini pia ziko ardhi. Kwa hiyo kuzuia hiyo ardhi halali ya mtu maana yake ni kutumia madaraka yako vibaya kwa maana ya kifungu hiko cha 31. Tulifanikiwa kurejesha hiyo ardhi na tulimkabidhi hati yule mama, na tunaendelea sasa na uchunguzi sasa dhidi ya huyo mwenyekiti ili aweze kuchukuliwa hatua zaidi kwa maana ya kifungu hiki cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Iko mifano mingi. Kuna mfano mwingine ambapo mama mmoja alituletea malalamiko. Yeye alikuwa anamiliki petrol station, kituo cha mafuta. Alikuwa anaitwa Ango. Kwa hiyo alikuwa na Ango filling station. Huyu mama ujenzi wake alioufanya, baadhi ya pampu zake zilikuwa ndani ya hifadhi ya barabara. Kwa hiyo watu wa barabara walilazimika kuziondoa, lakini kiwanja chake kilikuwa kikubwa na kilikuwa kimeidhinishwa kwa maana ya kuweka filling station. Sasa yeye Alikuwa sasa anataka arejeshe hiyo filling station yake japo kwa kusogeza nyuma kwenye kiwanja chake. Lakini mama huyu alizunguka kwenye mamlaka nyingi sana za umma, hakuweza kupata mafanikio. Nafikiri bila shaka pia na ushindani wa kibiashara. Mbaya zaidi huyu anayetoa sasa hivi vibali vya ujenzi, kwenye halmashauri za miji huwa zinatolewa na mkurugenzi. Mkurugenzi hakutaka kutoa kibali hiki, akawa anamwambia mama huyu kwamba afanye biashara pale ya mgahawa. Sasa biashara ya mgahawa kwenye kiwanja cha filling station ni vitu ambavyo haviendi pamoja. Kwa hiyo alileta huyu mama lalamiko lake hapa. Kwa tukaingia kuchunguza sasa, kujaribu kuangalia ni nini hasa kinachofanya huyu mtu asipewe hiyo haki ya kufanya biashara. Kimsingi ukiangalia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya kifungu, kwa maana ya ibara ya 22 inatoa haki ya kufanya kazi na inasema kwamba ni tanukuu, kila mtu anayo haki ya kufanya kazi na kila raia anastahili fursa na haki sawa kwa masharti ya usawa ya kushika nafasi yoyote ya kazi na shughuli yoyote iliyo chini ya mamlaka ya nchi. Kwa hiyo huyu mama kimsingi alikuwa amenyimwa haki yake ya kufanya kazi, lakini sio ya kwake tu, kwa sababu ukiwa na filling station bado utakuwa na waajiriwa wengine wa kutosha. Kwa hiyo nao pia wale wanapata haki ya kufanya hiyo kazi. Tulichukua uchunguzi wetu kwa maana ya kifungu kile cha 31 ambacho kinazuia matumizi mabaya ya mamlaka, na tulifanikisha kumwezesha huyu mama kurejeshewa kibali chake.
Tumesikia ni kwa namna gani TAKUKURU mkoa wa Manyara ilivyotekeleza baadhi ya kazi zake kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Je, wanufaika wa utendaji wa kazi hizi za TAKUKURU wanasemaje? TAKUKURU TV imeona tusiandikie mate wakati wino upo. Ikaamua iwatafute wananchi walionufaika na utekelezaji wa majukumu hayo ya TAKUKURU, na kwa kuanzia kutana na Bibi Ana Ufoo Ulomi. Mama huyu mkazi wa Babati mjini ni mkurugenzi wa kampuni ya Ango Hotel inayojishughulisha na uuzaji wa mafuta aina ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kupitia kituo cha mafuta cha Ango, na alikuwa na haya ya kusema.
2019 mwishoni mwezi wa 12 niliandikiwa barua na watu wa TANROADS ya kunitaka niondoe kituo changu kwenye eneo husika, wakisema kwamba eneo hilo lilikuwa katika reserve ya barabara katika zile mita 30.
Baada ya kupokea barua hiyo, Bibi Ulomi alifanya nini?
Nilikwenda kukopa fedha maeneo mbalimbali na kuweza kung'oa yale matenki na mapampu, kutaka kurudisha matenki yangu na pampu kwenye eneo husika ambalo ni nje ya mita 30, na nilifanya hivyo ndani ya mwezi mmoja. Bado nilipata barua kutoka halmashauri ya mji inayenitaka kwamba hata hapo ninapochimba matenki hasiruhusiwi. Ndipo nilipochukua hatua ya kwenda kwenye ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Manyara.
Je, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Manyara ilimsaidia vipi Bibi Ulomi kupata haki yake?
Ndipo alichofanya utaratibu, nikapewa building permit, nikaendeleza ujenzi na nikarudishiwa kituo changu kama jinsi ambavyo mnavyokiona kwa sasa. Naendelea na biashara yangu, kutoa ajira kwa wafanyakazi, kulipa kodi za serikali na mimi pia kupata Kipato ambacho mnachoona kwamba naendeleza kwa umri nilio nao.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, umemsikia Bibi Ulomi akieleza namna ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Manyara ilivyoleta tabasamu kwake. Tukisalia mkoani Manyara, hebu tumsikie mnufaika mwingine wa kazi za TAKUKURU. Huyu si mwingine ni Bibi Margaret Dorie ambaye alikuwa amedhulumiwa shamba la ekari 30 ambalo ni urithi wa mali za mumewe marehemu Profesa Dorie. Akizungumzia tukio hilo, Margaret Dorie anasema:
Naitwa Margaret Dorie, ni mwalimu mstaafu, ni mjane wa marehemu Profesa Dorie. Pia ni msimamizi wa mirathi ya marehemu. Mwaka 1987 Profesa alipewa shamba na kijiji cha Getanuas. Kijiji hicho kiko wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara. Sio yeye peke yake alipewa shamba, lakini kulikuwa na wengine. Wakati huo yeye alikuwa msaidizi wa uchumi wa rais wa awamu ya pili mstaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Kwa sababu alikuwa na majukumu makubwa, asingeweza kuliendeleza lile shamba. Kwa hiyo alimwomba binamu yake aende pale shambani akamsimamie, na akafanya hivyo. Lakini pia kulikuwa na ndugu yangu ambaye yeye alifahamika sana na alikuwa amemzoea pia kupitia kwa kaka yangu ambaye yuko Arusha. Kwa hiyo huyu akaomba na yeye alitumia hilo shamba mpaka profesa atakapolihitaji. Wameendelea kufanya hivyo, wametumia hilo shamba kwa kipindi kirefu kidogo. Baadaye bahati mbaya mwaka 2005 yule ndugu yangu alifariki, akawaacha vijana wake pale shambani. Kwa hiyo na aliwaacha kwa maombi ya mke wa yule marehemu ndugu yangu, na kaka yangu pia alikuwa ni shahidi. Kwa hiyo mazungumzo yao yalikuwa yanafanyika kifamilia. Kwa hiyo wale vijana wakabaki pale shambani, wakaendelea kulitumia shamba, na sisi tulikuwa tunawasiliana nao. Kwa hiyo na yule binamu yake aliendelea kwa pale shambani. Lakini baadaye sasa profesa alipostaafu akawaambia wale vijana sasa analihitaji shamba lake. Kwa hiyo haikuwa shida sana wakati ule, wakasema tutarudisha, ngoja sisi tupate eneo letu. Kwa hiyo walipopata, tukadhamini kwamba walikuwa wanatafuta eneo, lakini kumbe walikuwa hawatafuti. Bahati mbaya profesa akaanza kuumwa. Alipoanza kuumwa akawaandikia barua mwaka 2016. Akawaandikia barua kwamba hilo shamba sasa nalihitaji, na akamtuma kijana wetu ambaye sasa hivi yuko Bima, naitwa Elirehema Dorie. Kwa hiyo alivyomtuma walikubali, wakasema msimu huu tu tutumie, msimu mwingine tutakuachia. Sasa na kwa sababu yeye alikuwa anaumwa na mimi nilikuwa nahangaika kumhudumia, ule mwaka wa 2016 ukaisha, 2017 ikawa ni shida, tukawa tumeuguza. Bahati mbaya na yeye akaja kufariki mwezi wa 10. Sasa lakini bahati nzuri tulikuwa na ile barua. Kwa hiyo ile barua tukaipeleka sasa kule shambani kuifuatilia sasa. Sasa na wenyewe wakasema, tukaona sasa kauli imeanza kubadilika. Wakaanza kusema hili shamba sisi baba yetu naye alituambia tutumie na sisi, ninyi mtumie upande moja, upande wa pili sijui tutumie sisi. Tukaona hapana. Na kwa sababu mimi nilikuwa nimeshafungua mirathi kwenye mahakama ya Kawe, mahakama ya mwanzo ya Kawe, nilipoona hii kuvutana vutana huko, nikaieleza mahakama, mahakama ikanipa, ikatoa amri Ya wenyewe kutokulima hilo shamba, na kulikuwa na kaka yao mkubwa sasa alikuwa amejenga kibanda pale shambani. Wakamwambia baada ya mwaka moja awe ameondoka na shamba wasililime.
Je, amri hiyo ya mahakama ilizingatiwa?
Msimu huu wa mwaka jana ulipofika sasa, kwa sababu amri hii ilitolewa mwezi wa 6, akaamua akasema, mimi nalima tu, na kweli akalima. Kwa hiyo akawa amevunja amri ya mahakama na akakamatwa, akashtakiwa kwa sababu alikuwa amevunja amri wa mahakama. Lakini wakati anatoa maelezo mahakamani alieleza kwamba kweli hili shamba sio la kwetu. Sasa tukawa tunataka kupima. Katika kupima sasa, lazima mwenyekiti wa serikali ya kijiji asaini ile fomu. Sasa mwenyekiti akawa hasaini fomu. Kila tukifuata hasaini fomu. Kule kwa wale sasa tumemaliza na yeye amesema ataondoka tu shambani. Sasa swala likaja kwa mwenyekiti. Kila tukifuata hasaini. Sababu hasemi.
Bibi Dorie alipoona mwenyekiti huyo wa kijiji anazidi kuwazungusha, akaamua kutoa taarifa TAKUKURU. Je, TAKUKURU walichukua hatua gani?
Mimi walichofanya siwezi kujua. Mimi nilipigiwa simu na mkurugenzi wa mkoa wa TAKUKURU mkoa wa Manyara. Sasa hapo sasa nikawa nafikiria sasa sijui ndio vipi, lakini alinipa matumaini kwamba mama, tumethibitisha shamba lenu, kwamba shamba hilo alipata profesa kihalali. Kwa hiyo tumefanya utaratibu, zile documents zimeshasainiwa sasa na mwenyekiti. Na nikaja kuona kwenye vyombo vya habari sasa kwamba mkurugenzi wa TAKUKURU mkoa wa Manyara ameongea na waandishi wa habari. Kwa kweli nilipata matumaini makubwa. Nikasema kumbe kuna mahali ambapo bado haki inatendeka. Manake mimi nilikuwa nimeshaogopa kwamba kweli hakuna haki tena nchi hii, lakini nikaona haki inatendeka.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Bibi Ulomi na Dorie wana jambo wanataka kuwaambia ambalo linakuhusu wewe.
Na mimi nawashauri wakina mama wenzangu ambao wanaona haki yao inaporwa, basi wasiogope kwenda kwenye ofisi za TAKUKURU mkoa wa Manyara au TAKUKURU katika mikoa yote ile ambayo wapo, wilaya. Wao wamekuwa msaada mkubwa sana wa kuweza kusimamia sisi kupata haki zetu.
Mimi naomba wananchi pale ambapo wanapata tatizo, TAKUKURU ni kimbilio kwa kweli kwa sasa hivi, kwa jinsi nilivyoona. Wasiogope. Watu wanaogopa, wanafikiria ukienda huko wewe ndio unaweza ukakamatwa, kumbe sio. Kweli mimi nawashauri wananchi, nenda TAKUKURU, mwende TAKUKURU, muitumie vizuri, kwa sababu unaweza ukapata haki yako. Utapata haki yako, huna usumbufu, ili mradi ueleze kama ilivyo, usiongeze wala usipunguze. Toa taarifa iliyo sahihi.
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kabla hatujahitimisha makala hii hapa mkoani Manyara, kitovu cha madini ya kipekee ya Tanzanite, hebu tumsikie Bwana Makungu, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Manyara, anatuambia nini kuhusu ulinzi wa mtoa taarifa na shahidi katika chunguzi na kesi za mashtaka ya makosa ya rushwa kisheria. Ulinzi huu ni moja kati ya mambo muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa.
Kimsingi sheria hii ya kuzuia na kupambana rushwa namba 11 ya mwaka 2007 iliona zile changamoto ambazo wamekuwa wakizipata watoa taarifa au informers. Kwa hiyo katika utungwaji wa hii sheria kwenye kifungu cha 51 kiliwekwa kifungu maalum kwa ajili ya kuwalinda hawa watoa taarifa wetu. Kimsingi ukishatoa taarifa kwetu kwa maana ya information ambazo sisi tutazifanyia kazi, taarifa hii inalindwa na kifungu hiki na haiwezi ikatolewa pahala popote pale isipokuwa kwa kifungu cha 15. Lazima watu hawa waelewe. Kifungu cha 15 kile kinazungumzia kutoa na kupokea. Sasa kama umetuletea taarifa ya kudaiwa rushwa na tukakupa zile fedha zetu na mtuhumiwa akakamatwa na tukamfikisha mahakamani, sasa wewe kwa maana ya kifungu cha 15 utalazimika pia kwenda kutoa ushahidi kwa sababu ndio umehusika kwenye kile kitendo. Lakini kwa makosa haya mengine yote, kwa mfano ubadhirifu katika ofisi za umma, uchepuzi wa fedha za umma, matumizi mabaya ya madaraka, embezzlement, hizo ni wewe kutuletea tu taarifa, na taarifa hiyo inakuwa ni siri ya TAKUKURU. Lakini sheria imeenda mbele zaidi. Ikitokea kwamba kuna mtu anasema ninataka kumuona aliyetoa taarifa TAKUKURU, akalezi hoja ya namna hiyo mahakamani, mahakama imeelekezwa kutokubali ombi la namna hiyo kwa maana ya kifungu cha 51 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini sheria haiishii hapo. Hata kama iko nyaraka ambalo jina la huyo aliyetoa taarifa linaonekana kwamba ikitolewa linaweza kuonekana jina lake, basi mahakama itaelekeza eneo hilo ambalo linaweza likaonyesha hiyo identity ya mtoa taarifa wetu inaondolewa. Haikuishia hapo, imeenda mbele zaidi. Ukienda kwenye kifungu cha 51 kifungu cha pili inasema hata kama kuna kitabu au karatasi au nyaraka ambayo inataka kufanyiwa utazamaji. Unajua kule mahakamani mawakili wa upande wa utetezi huwa wanaomba pia kupitia nyaraka fulani fulani, document. Kwa hiyo kama iko nyaraka ya namna hiyo na waendesha mashtaka wetu wakabaini kwamba kwenye nyaraka hiyo kuna uwezo wa kuonyesha taarifa zitakapopelekea kufahamika kwa jina la mtoa taarifa wetu, basi eneo hilo litaondolewa. Sheria haikuishia hapo. Ukienda kwenye kifungu cha 51 kifungu kidogo cha 3 cha sheria hii ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kinasema wazi kwamba ikiwa mtoa taarifa wetu atakumbana na victimization, atakumbana na madhara ya aina yoyote kutoka kwa wale ambao amewatolea taarifa, serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania itamfanyia ulinzi, itahakikisha kwamba huyo anapata ulinzi unaostahili. Lakini sio ulinzi tu, kutegemea na namna ya victimization ilivyotokea, anaweza pia akapewa compensation, akapewa fidia kwa kutokana na uhalifu wowote ule uliotokana na yeye kutoa taarifa. Lakini haishi hapo, sheria imeenda mbele zaidi kwamba hata yule mtumishi wa TAKUKURU wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ambaye atavujisha taarifa za mtoa taarifa kwamba huyu ndio alituletea taarifa na ikafahamika hivyo, bado sheria imetoa adhabu kwa huyo afisa atakayehusika na utoaji wa taarifa nje ya utaratibu ulioelekezwa na sheria. Kwa msingi huo sasa, wananchi wote kwa maana ya sheria hii ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 hawana sababu ya kuwa na hofu ya kuja kutoa taarifa TAKUKURU, kwa sababu sheria yenyewe inawalinda hawa watoa taarifa. Muhimu tu nitoe angalizo. Wako baadhi ya watoa taarifa anakuletea kweli taarifa hii hapa, lakini akitoka akiwa kwenye vilabu vya pombe huko anaanza kuwaambia rafiki zake kwamba sasa mimi nilienda TAKUKURU, subirini yule atanitambua. Sasa tukibaini hivyo kwamba wewe ndio umevujisha taarifa ulizozileta huku, halafu ukapata madhara, kwa hii sheria sasa haitakulinda. Tunataka kuwalinda watoa taarifa wanaojitambua, wanaotuletea taarifa za kweli na ambao hawaendi tena huko nyuma kuzisambaza taarifa walizotuletea.
Bwana Makungu anatoa wito gani kwa wananchi kwa madhumuni ya kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa?
Kwanza kabisa tutoe wito kwa viongozi wa umma, hasa ambao wako kwenye ngazi za maamuzi, kama nilipo mimi hapa, watoe maamuzi ya haki, lakini pia yale yanayozingatia sheria za nchi. Tukienda kwa utaratibu huo, basi tutapunguza sana migogoro iliyoko katika jamii yetu. Lakini wito wangu kwa Wanamanyara, kama ambavyo wamekuwa wakitupa ushirikiano wa kutoa taarifa kwetu, waendelee kutoa taarifa. Sisi tupo masaa yote 24 ya kazi, na kila taarifa ambayo itakuwa inahusu eneo letu la utendaji kazi itashughulikiwa na haki itapatikana. Kwa hiyo wasiwe waoga.
Mpenzi mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapa hatuna la ziada. Hadi wakati mwingine, tunakutakia kila laheri.
Rushwa na ufisadi Tanzania tumechoka, na haki za wanyonge zimedhulumiwa sana. Watanzania tuungane na TAKUKURU tuwakomeshe wala rushwa. Rushwa na ufisadi Tanzania tumechoka, na haki za wanyonge zimedhulumiwa sana. Watanzania tuungane na TAKUKURU tuwakomeshe